Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Mi moja ambalo ndio maana nasema kwamba tuna tatizo kubwa la mfumo wetu mzima wa elimu katika nchi. Ukitazama historia toka mi nimeanza kupata fahamu na kuelewa kufuatilia mambo, kila waziri anayekuja kwenye wizara ya elimu anakuja na movie yake, yaani mi naita movie, umenielewa, bila kutazama madhara.
Yeah.
Hawa wanafunzi wanaosemwa kwamba hawana sifa, jiulize swali, nani aliwadahili?
Yeah.
Ni TCU.
Yeah.
Sawa?
Ndio, ndio.
Leo mwanafunzi yuko first year, labda ameshakaa chuoni one semester au second year, amesha kama alipata mkopo au alipata nini, kisha ingiza gharama nchi, kisha kaa shuleni, kisha kuwa na matarajio yake yeye na familia yake, and then unaenda kuuzima huo mshumaa wa hao watu kwa hoja tu kwamba hawana sifa. Kwa hiyo ina maana kwamba mara ya kwanza wakati wanadahiliwa walikuwa wana sifa, au hizo sifa zimebadilika wakati gani? That's number one. Lakini hao wanafunzi hawajafeli.
Ndio.
Umenielewa?
Yeah.
Yaani unatakiwa ujiulize swali, hana sifa ya kwenda chuo kikuu, lakini yuko third year. Hajadisco hata siku moja shuleni.
Okay.
Kwa hiyo hii ni tafsiri sahihi kwanza, mfumo wetu wa elimu una tatizo kubwa. Lakini la pili, wakati unawaadhibu hawa wanafunzi kwa kuwaita hawana sifa, aliyewadahili umemchukulia hatua gani? Umeona University of Dar es Salaam wametofautiana na TCU leo.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
This is yani katika jambo ambalo na mimi nasema kama mbunge kwamba hili jambo la kuchezea elimu ya nchi hii ni hatari mno kuliko hata madawa ya kulevya.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu tampering with the education of this country, kuichezea elimu ya nchi hii, kuifanya ndio sehemu ya laboratory, kuifanyia testing, yani kila mmoja anakuja na theory yake ya kufanyia testing. Umeelewa? Na mimi nasikitika tu kwamba kama nchi na Watanzania hatujaamua kuihold serikali responsible ili kutupatia elimu yenye kuweza kukidhi mahitaji. Tumekuwa ni watu ambao tunakuwa moved na matukio. Mara vunja bodi ya TCU, ni sinema hiyo.
Yeah.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Kesho waziri anavunja, leo kesho kutwa rais amemteua aliyefukuzwa na waziri.
Ndio, ndio.
Na yupo mmoja kati ya mtu ambaye mimi nilikuwa na matarajio makubwa sana kwenye nchi ni Profesa Ndalichako.
Ndio.
Lakini as days goes on naona kwamba Ndalichako ana prove failure kwenye sekta ya elimu. Na wala sina grudges, ni mama namuheshimu, she is my sister na namuheshimu sana.
Ndio, ndio.
Lakini this playing with the education of this country, na ni mtu ambaye nilitaraji kwamba angeweza kufiksi matatizo ya msingi ya elimu ya nchi.
Okay.
Kama hatujui leo, ngoja nikwambie brother, kama hatujui leo, Wizara ya Elimu inasimamiwa na zaidi ya wizara tano. Almost wizara tano.
Sawa sawa.
Inasimamiwa na TAMISEMI, inasimamiwa na Wizara ya Elimu, inasimamiwa na Wizara ya Utumishi, inasimamiwa na Wizara ya Fedha.
Ndio.
Crisis. Hakuna jambo tangible la elimu tumewahi kulisolve. Leo mtafukuza wanafunzi waliosemwa hawana sifa.
Sawa sawa.
Kesho mtasema tunafanya uhakiki wa wanafunzi hewa. Kesho kutwa utaona waraka umetolewa na NACTE, mtondogoo unakanushwa. Leo mtaona sijui waraka wa waziri, kesho kutwa naibu waziri ataenda kwenye nani TBC ataukana. Kesho kutwa kuna tukio hili. Wanatujengea matukio tu, kila siku kuna tukio.
Yeah. Okay.
We can allow matukio kwenye mambo mengine, but not education of this country.
Sawa sawa. Kuna jambo lingine ambalo imebainika kuna ukinzani kati ya TCU pamoja na vyuo husika. Imeelezwa kwamba kuna malalamiko kwamba baadhi ya majina ambayo yametolewa na TCU kuna wengine ambao hawapo vyuoni walisha graduate, lakini kuna wengine pia ambao wapo makazini. Hii inaleta tafsiri gani?
Inaleta tafsiri kwamba ukurupukaji ulioko ndani ya mfumo wa serikali. Hamna yani hakuna lugha nyingine unaweza ukaweka.
Yeah.
Na mimi nataka nitumie fursa hii kumwambia Rais Magufuli. Sawa? Na najua cheap politics za nchi hii watu watasema labda huyu mtu anasema ana nini na nini, with a clean heart, sawa, kwa maslahi ya nchi hii, Rais Magufuli ana kila sababu ya kutazama watendaji wake aliowaamini. Umenielewa?
Ndio.
Ana kila sababu ya kutazama watendaji wake aliowaamini.
Naam.
Anaweza akawa na nia njema, anaweza akawa na vision nzuri ya nchi.
Okay.
Je, amewapa right people kwenye hizo nafasi? Na sisemi haya kwa sababu labda mimi nataka cheo, mimi sitaki, yani it's not my dream, lakini nasema hivi, it's a high time kwamba kutazama huyu ana mwanafunzi ka graduate, unamuita hana sifa, alafu unamtangaza hadharani kaajiriwa. Kwa hiyo alifanya nini? Alicheat kufika hapo alipofika?
Okay. Kitu kingine ambacho nini kingefanyika, kwa sababu tunafahamu kwamba TCU ndo wanaofanya kazi ya kudahili au wanafunzi.
Kwanza TCU wanafanya kazi ya udalali. It is not their core responsibility. Soma sheria.
Ndio.
Jukumu lao ni kusimamia quality ya ubora wa elimu wa vyuo vyetu. Wanatakiwa wasimamie standard za vyuo, sio swala la kudahili. Swala la kudahili ni swala la vyuo. Umeelewa? Lakini wao wamepora mamlaka ya vyuo, wanadahili wao kwa sababu tu kuna fedha za serikali.
Ndio. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu tu kuna fedha za serikali, kwa hiyo wanapiga dili tu na vyuo hivi, peleka wanafunzi 500 pale, peleka TCU. Hawa na mambo ya kukurupuka yaliyoko kwenye Wizara ya Elimu leo wanaua Open University.
Yeah.
Open University inakufa. Umeelewa?
Yeah.
TCU wameshindwa kufanya kazi yao ya kusimamia ubora wa elimu ya nchi hii. East African Commission imefanya investigation katika vyuo ambavyo vinavyotoa taaluma ya medicine katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Vyuo vinne ambavyo havina sifa viko Tanzania.
Yeah.
Umenielewa? Lakini TCU hawajafanya kazi yao.
Sasa. Yeah.
Kazi yao ni kukimbizana tu kudahili wanafunzi na kutaja, kutoa matamko kila siku mapya.
Okay.
Kwa hiyo nini kifanyike kama wananchi to demand haki ya kupata elimu bora? Na elimu bora ni lazima mfumo wetu wa elimu wote utazame.
Okay. Ningependa kufahamu kwa mtizamo wako baada ya hiki ambacho kimetokea kwa kuorodhesha baadhi ya majina ambayo wengi wao wapo makazini, inaleta tafsiri ipi?
Cha kwanza mimi nitaka nimshauri Ndalichako profesa, sawa, aache kufanya kazi kwa mfumo wa matamko na firefight. Umenielewa?
Ndio.
Lazima afanye kazi ya kutatua matatizo yaliyoko kwenye elimu ya nchi hii scientifically. Sijui tumeelewana?
Sawa sawa.
Yaani ni lazima afanye kazi ya kutatua matatizo yaliyoko kwenye elimu ya nchi yetu scientifically.
Ndio, ndio.
Anaweza leo akavunja bodi, kesho akatoa waraka huu, kesho kutwa akasema wanafunzi waliopelekwa na serikali ya awamu ya nne ya UDOM hawafai kukaa pale, Mtondogoo akasema hivi, they are not solving the problem. Kwa hiyo Profesa Ndalichako akubali ushauri wa maprofesa 16 waliofanya research na kucome up na solution ambayo yeye aliwapa hiyo kazi. Wamempa ripoti, sawa, wakiwemo kina Kitila, kina nani. Wamekaa chini, wamefanya proper analysis juu ya nini kifanyike kwenye mfumo wa elimu ya nchi hii, sawa, afanyie kazi hiyo ripoti.
Ndio. Okay.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Hawezi kutatua matatizo ya elimu ya nchi hii kwa mfumo huu wanaofanya.
Ndio, ndio.
Hii ni matukio, hatuwezi kuishi kwa matukio kwenye elimu ya nchi hii.
Okay. Unahisi kwamba kuna uwezekano kwamba kulikuwa na matatizo toka mwanzoni, kwa maana katika kipindi cha udahili wa wanafunzi hao?
Inawezekana, na hayo ni matokeo ya system.
Ndio.
Umeelewa? Lakini ni matokeo ya system.
Ndio, ndio.
Hebu nikuulize swali wewe, nani mwandishi, dogo tu. Unamtangaza Hussein Bashe hana sifa ya kuwa kudahiliwa kuingia chuo kikuu, sawa?
Ndio.
Lakini kaanza first year mpaka third year, ka graduate. Unatuambia nini? Tatizo ni nini? Je, huyu ambaye alikuwa hana sifa, maana yake unaposema hana sifa, maana yake hana qualifications.
Ndio.
Amesoma mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, ka graduate, kamaliza.
Ndio.
Je, elimu inayotolewa vyuo vikuu ni substandard? Wewe ndio huna uwezo wa kutambua mtu mwenye sifa na asiyekuwa na sifa.
Ndio. Kuna ulazima wote wa serikali sasa kuvunja bodi ya TCU?
Yani sio tu kuvunja.
Ndio.
Kuvunja Ni secondary.
Yeah.
Primary ni lazima serikali itazame mfumo wetu wa elimu kuanzia kindergarten mpaka university.
Yeah. Yeah.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Mfumo wetu wa curriculum, sawa.
Yeah.
Je, curriculum zetu zinakidhi mahitaji? Mfumo wetu wa kupata waalimu, mfumo wetu wa kudahili wanafunzi kwenda vyuo vikuu, mfumo wetu wa kusomesha watu, mahitaji yetu ya nchi ni yapi na elimu tunayotoa kama vina uwiano,